Haleluya, utukufu, haleluya, utukufu, haleluya, neno laenda mbele, utukufu, utukufu, haleluya, utukufu, haleluya, utukufu, haleluya, neno laenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika ibada yetu ya kwanza, na tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi juma hili lote. Tena tumekutana tukiwa na afya nzuri. Ya kwa wiki ambayo ilipita tulianza kufundisha kitabu cha Ufunuo wa Yohana. I began to teach from the book of Revelation. And we said this is the revelation that God gave to Apostle John. And when we talk about a revelation, it's something that has been opened up. Ni kitu ambacho kimefunguliwa ama kimefunuliwa. Na sometimes when people read the book of Revelation, they don't understand clearly, kwa sababu wanaweza kusoma ukurasa mmoja, pasipo kusoma upande mwingine, wanakosa kulielewa neno la Mungu ipasavyo. Kwa sababu ni ufunuo, utapata kwa one side Yohana anaona hii kitu, na unaweza kufikiri kwamba the story is over, na you can make a conclusion from one side of the story. But if you open another page, you discover there was something more that John the Revelator saw. And for example, I will come to that in the coming Sundays, when John was lifted up in the spirit and he was shown by the angel before the throne of God. He saw 144,000 people standing at the throne of God. Si Biblia inasema hivyo? Aliona watu wangapi wa kabila la Israeli? Watu 144,000 wakisimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Na leo hii kuna wale ambao wamefundisha wakasema kwamba watu pekee ambao wataurithi ufalme wa mbinguni ni watu 144,000. Wanafundisha hivyo kuzingatia hayo maandishi. Lakini utakapoendelea kusoma utapata kwamba Yohana alipoona hiyo, alipoenda upande mwingine alipatwa na butwa ama alipatwa na mshtuko, akasema lo, sababu alifikiria kwamba ameona chochote ambacho angekiona akiwa mbinguni. But when he went to the other side, he was shocked and he said, "Lo, I saw a great multitude that no man could count." So if you only stop at 144,000, you are mistaken, because it is a revelation. It's like you're on this page. But please open another page, you will discover more. Bwana Yesu asifiwe. But people don't want to read another page, so people are stuck in one page. And this one is not only done in the book of Revelation. This is done when people are reading the Bible. They only read one verse and they want to run by it without reading the entire context of the verse. Lakini unaposoma Biblia katika muktadha, yaani unasoma mistari baada na kabla ya ule mstari ambao unausoma, unaanza kuona picha kubwa ya kile ambacho mwandishi alikuwa anaandika. Kwa hiyo himizo langu kwetu ni kwamba kitabu cha Ufunuo Yohana tukisome, na usisome sura moja, soma sura zote, kwa sababu sura baada nyingine inaendelea kujifunua, na unaposoma hivyo utaanza kuelewa Ufunuo Yohana ipasavyo. Na nilifanya introduction Jumapili iliyopita, na naenda kwa mstari wa 4. Kwanza mstari wa 3 anasema namna gani? Blessed is who reads and those who hear the words of this prophecy. Na la sana nikasema ya kwamba tunapochukua neno la Mungu hatulisomi tu. Nasema ya kwamba wamebarikiwa wanaosoma na kufanya nini? Kuyasikia maneno ya unabii huu. Na pengine nilisema Jumapili iliyopita, kusikia kuna aina mbili ya kusikia. Kuna kusikia kwa masikio, sauti inaingia katika masikio, lakini pia neno kusikia ni kuelewa ile sauti inasema nini. Kwa Hautasoma tu, bali utafanya nini? Utakuwa na uweza wa kuelewa unachosoma. Na anasema kwamba unasoma nini? Maneno ya unabii huu. Na katika Biblia unabii ni nini? The Bible says the testimony of Christ is a word of prophecy. Ushuhuda wa Yesu ni neno la unabii. Kwa hivyo tunaposoma hapo mambo ya unabii ni nini? Ushuhuda kuhusu nani? Yesu. Kwa sababu Yohana alipoanza kuandika alisema namna gani? Alisema huu ni ufunuo wa Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo unabii ambao unaenda kuelezewa hapa, nimesema neno la unabii katika Biblia, unabii si tu kutafsiri ama kubashiri mambo yajayo. Neno unabii maana yake ni kuwa na ushuhuda kuhusu nani? Yesu. Na kila mmoja yeyote ambaye ameokoka, Paulo anasema ya kwamba natamani ya kwamba watu wote wafanye nini? Watoe unabii. Na ule unabii ni namna gani? Yaani watu wote wawe na ushuhuda kuhusu Bwana Yesu Kristo. Hiyo ndio tamaa ambayo alikuwa nayo. Na kwa hivyo tunaposoma hili neno, ni tamaa yangu kama mchungaji kwamba watu wote tukue na ushuhuda wa Yesu Kristo. Wakati mwingi watu wanapokuja kanisani kutoa ushuhuda, wanatoa ushuhuda wao wenyewe. They give their own testimony. But what I'm saying here, it is not giving my testimony, but I'm giving a testimony of Christ. That is what you're calling prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili hii ukikutana katika makanisa mengi, watu wanaposimama kushuhudia, unasikia mtu anasema tu mimi nilifanya, mimi nikafanya. Lakini mara nyingi watu hawayasemi yale ambayo Yesu amefanya. Kwa hivyo unabii ni nini? Ushuhuda wa Kristo. Prophecy is a testimony of Christ. So amebarikiwa anayesoma na kuelewa ushuhuda huu kuhusu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si ushuhuda mtu mwingine. Na Jumapili iliyopita nilisema ya kwamba hiki kitabu tangia mwanzo hadi mwisho kinanukuu mtu mmoja. Hadithi hii inasingira ama inazunguka mtu mmoja, na hadithi yote ya Biblia ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakuwa umepotea sana ukisoma maandiko yote hapa na usije ukamuona Yesu. Siku nyingine Yesu akakutana na Mafarisayo na akawaambia kwamba mnasoma maandiko mkifikiria kwamba mtapata uzima katika maandiko, ili hali hamtaki kuja kwangu. Kwa hivyo kuna uwezekano usome maandiko haya pasipo kupokea uzima kutoka katika maandiko. Maana yake usipomwona Yesu katika maandishi ya Biblia hauna uzima, kwa sababu maandishi hayabebi uzima. Uzima uko ndani ya nani? Ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. So it is possible you can read the scripture and miss the person of Christ in the scripture. And when you miss the person of Christ in the scripture, then you have no life. Jesus is telling the Pharisees, you read the scripture, for you think in it, you have life, and yet you're not willing to come to me. So it's not only reading, it is also understanding the testimony of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Si kusoma tu, sababu watu wengi wanasoma tu, si kusoma tu hii maneno ya Ufunuo Yohana, ni kusoma na kuelewa ushuhuda wa Bwana Yesu Kristo, Bwana yetu Yesu Kristo. Blessed is he who reads and understands the words of this prophecy and keep these things which are written in it, for the time is near. When I will proceed, I will come to that statement. The time is near. Kwa sababu wakati umekaribia. Na hili neno halitokezei tu hapa. Hata Yesu alipokuwa anahubiri alitumia hilo neno, time is near. Yohana Mbatizaji alipohubiri pia alitumia hilo neno, wakati umekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa hivi nitasema kitu kwanza, nitasema kitu katika pengine sura zijazo kupitia hilo neno.
Then sura mstari wa 4 anasema, John to the seven churches which are in Asia, grace to you and peace from him who is and who was and who is to come, and from the seven spirits who are before his throne. Verses 4. Anakuja anasema, anatuma salamu kwa makanisa yote yaliyosambaa kule wapi? Asia. Na neno hili grace to you and peace from him who is and who was and who is to come. Hili neno grace and peace halipatikani tu katika waraka huu. Neno hili neema na amani katika nyaraka ambazo hata Paulo aliandika zote, Paulo alitumia neno hilo grace and peace to you. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba kuna kitu speciali ambacho hawa waandishi wanataka tuelewe. Salamu yao ilikuwa grace and peace to you, na wote tumeelewa neema ni nini? Neema ni kupokea usichokistahili, ama kupokea kitu chema ambacho haukustahili. Hiyo ni neema. Lakini anaposema kwamba neema na amani kwenu, hapa mbeleni niliwaambia kwamba malaika alipokuja kutangaza kuzaliwa kwa Yesu, alikuja akasema kwamba peace, goodwill to men from God. Kwa nini malaika alikuwa anatangaza ule ujumbe? Amani kwenu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu kabla ya kuja kwa Yesu Kristo, mwanadamu hakuwa na amani na Mungu. Lakini kwa kuja kwa Yesu Kristo, malaika anaposema kwamba grace and peace to you from God, anasema kwamba by the part of this child, that wall of hostility is going to be broken. Sasa sisi tutapatanishwa na Mungu kupitia huyu mwana. Kwa hivyo kupitia Yesu Kristo sisi tumepata amani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha niseme kitu hiki, Mungu mwenyewe hakuwahi mtoroka mwanadamu, lakini mwanadamu ndiye alifanya nini? Alimtoroka Mungu. Wacha nisaidie vitu viwili hapo hivi. God has never run away from man, but man ran away from God. Wakati Mungu anaumba Adam, anasema hii ni picha ya Mungu na hii ni picha ya nani? Ya Adam, si ndio? Wote wanaangaliana. Wakati Mungu ameumba Adam, walikuwa na uhusiano mzuri mzuri, amani ilikuwepo katikati yao. Lakini wakati Adamu alifanya dhambi, nini ilifanyika? Mungu hakugeuza mgongo kwa Adam, hapana. Nani aligeuza mgongo? Ni Adam aligeuza mgongo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kwa wakati wote Mungu hakuwahi geuza mgongo kutoka kwa nani? Kwa Adam. Ndio maana hata Adam wakati anamtoroka Mungu, Mungu bado anamfuata. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni dhambi zenu zimewatenganisha na Mungu, sio ya kwamba Mungu amejitenganisha na watu. Dhambi zinakufanya wewe usimuone Mungu, lakini haimaanishi kwamba Mungu amejitenga na wewe. Mungu bado yuko, lakini dhambi zinapoingia, zinapofusha macho yako, haumuoni Mungu. Sasa inakaa kana kwamba sasa kuna uhasama katikati yako na nani? Na Mungu. Lakini Yesu anapokuja, hiyo hali ambayo ilikuwa inafumba macho yetu ili kwamba tusimuone Mungu ipasavyo, Yesu alitoa ule uhasama, that wall of hostility, ule uadui, ukuta wa uadui ambayo ilikuwa ni sheria na dhambi ambazo zilikuwa zinatuzuia tusione Mungu jinsi alivyo. Na Yesu alipoondoa ule ukuta, akaleta nini? Amani katikati ya Mungu na nini? Na mwanadamu. Kwa hivyo sasa akatupatanisha tena na nani? Ni Yesu tu anabadilisha mtazamo wetu. Mungu hajabadilika, lakini Yesu anapokufa anatusaidia tufanye nini? Badilika umuone Mungu. Mungu hana hasira na wewe. Why are you running away from God? Mungu hana shida na wewe. Kwa hivyo inapoandikwa kwamba peace, good will or grace and peace to you, maana yake kwamba there is no wall of hostility between you and God. So as we begin to read the book of Revelation, remember, God is not against us. God is for us. If God is for us, who can be against us? God has never been against you. All the time, God has been for you.
Even when you sin, you turn away your back from God. God never turns away his back from you. God always still pursues you. Bwana Yesu asifiwe. So what Christ is doing, ule ukuta ambao ulikuwa umetuzuia tusione Mungu ya kwamba ni mzuri, kwa sababu mwanadamu alipofanya dhambi alianza kuogopa Mungu, akafikiri kwamba Mungu atafanya nini? Atamharibu. Sasa ule ukuta ambao ulikuwa unafunika macho yetu tusione Mungu akiwa wa amani, Yesu ameuondoa. Kwa hiyo sasa tumefanya nini? Tumepatanishwa na Mungu. Kwa hiyo tuna amani na Mungu, hatuna uadui na Mungu, tuna amani na nani? Na Mungu. Hayo ndiyo ambayo Mungu Yesu alifanya alipoenda msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaposema ya kwamba peace, goodwill to men, it means the wall of hostility is no longer there. Na watu wengi wanapokosea, hata hapa kanisani, pengine wewe kibinafsi unafanya makosa, wakati mwingine ni wewe unageuza mgongo wako kutoka kwa nani? Na kwa macho yako unafikiria kwamba sasa Mungu amenichukia. Na ndio maana kama uko upande huu, kwa sababu unafikiria kwamba Mungu amekuchukia, unaanza kulia, usiniache, usiniache. Kwa kweli kweli ni kwamba wewe umepofushwa, Mungu hajawahi kukuacha hata siku moja. Ni wewe macho yako yamefumbwa, usimuone Mungu ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huu ufunuo maana yake namna gani? Tunafunuliwa tuanze kuona mambo jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafunuliwa ule utaji ambao ulikuwepo katika macho yetu sielewa Kristo. Sasa ule utaji unaondolewa, ya kwamba tuanze kumwona Mungu, ya kwamba Mungu ni Mungu wa amani, hana uhasama na wewe, hana uadui na wewe, wewe unapendwa na Mungu. Kwa hiyo Yohana anaandika, anasema ya kwamba grace and peace from him. It's not talking about grace, peace between man and man. It's talking about peace between God and man. Always between people there is hostility, but between God and man there is no wall of hostility. Bwana Yesu asifiwe. So it's grace and peace from who? From God. You remember, people may not give you grace, but God is a gracious God. People will always want to give you what you deserve. Those are people. Wanataka nikulipe umefanya kazi gani? Si ndio vile watu wanasema? Ya, huyo si Mungu. Sasa mwanadamu anataka ufanye ndio akulipe. You have to merit. Lakini neema ni nini? Unmerited. Unearned favor of God. There's nothing good you did. It's just a free gift you receive. So that's why it is grace and peace from who? From God, not from men. That's why when we talk here and we will go deeper in talking about how people shall inherit eternity. Some people think it is by their works. There is nothing good you will pay for you to get eternal life. Bwana Yesu asifiwe. There's no amount of tithe you can give in this church that can give you eternal life. The Bible does not say the eternal life is in your giving or is in your tithe or is in your right living. The Bible says in 1 John, the right of the same book says that whoever has the Son has life. If you have the Son, you have life. If you have Jesus, you have life. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba I'm writing this to you that you may know that you have eternal life. 1 John chapter 5 from verses 11. This is the record. Anasema kwamba this is the testimony. Huu ni ushahidi kwamba aliye na mwana ana uzima. Na anasema kwamba nawaandikia mjue ya kwamba yeyote aliye na mwana ana nini? Uzima. Bwana Yesu asifiwe. So God is not giving you what you deserve. God will always give you what you don't deserve. I don't know how many times I can repeat this word in this church or everywhere I go to preach. I'm never tired to talk about the grace of God because this is unmerited favor. Bwana Yesu asifiwe. Unearned favor, something you never deserve to get, but God gives you because it's good to you. Even if you're not good, our God is good. Even if you're faithless, our God remains to be faithful. Even if you break the promise, the one who promised, he will fulfill it. He does not focus on your faithfulness for him to keep his promise. Bwana Yesu asifiwe. God has promised you eternal life. He doesn't focus on your faithfulness for him to give you eternal The one who has promised, he is faithful, he will do it. Bwana Yesu asifiwe. Aliahidi na atatenda, na ahadi yake haitegemei kuishi kwako kwema. Ahadi yake inamtegemea yeye mwenyewe. Na ndio maana Biblia inasema sisi ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Ibrahimu alipopewa ahadi, Mungu alimwambia kwamba katika baraka nitakubariki na nitakufanya baba wa mataifa. Hakuambia Ibrahimu ya kwamba ikiwa Ibrahimu utakuwa mwema kwangu, basi nitakufanya kuwa baba. Hakumwambia hivyo. Alisema tu, Ibrahimu, nitakubariki. Ibrahimu, utakuwa baba wa nini? Hakumpatia masharti. Sisi ni wana wa nani? Wa Ibrahimu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. I'm just on this word grace and peace. The other Sunday huko nyuma niliongea about rehema za Mungu. Na tukaongea kaangalia katika Biblia. His mercy endures forever. His mercy is new every morning. Hakika wema na fadhili zitafanya nini? Zitanifuata siku zote za maisha yangu. Na ndio maana lazima uhimizike asubuhi ya leo. Wakati mwingine katika maisha yako unakaa ukifikiri kwamba mimi sijastahili chochote. Lakini Mungu anasema namna gani? Surely, surely, hakika, bila doubt, wema na fadhili zitakufuata. Na tukasema fadhili ni nini? Fadhili ndio rehema. Kutopata kibaya unachokistahili. Haupati kibaya unachostahili. Na Mungu anasema kwamba hakika kila siku hautapata kile kibaya unachokistahili. Kila siku. Every morning, his mercy endures forever. His mercies are new every morning. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda kurudia maneno kwa sababu ulimwengu haielewi maneno. Watu wengi katika makanisa wananukuu haya maneno, but do they really understand what it says? I'm just stressing on it so that people may get to understand the depth of this word. What is mercy? Not getting the bad you deserve. Every morning you wake up, God says, I'm not going to give you the punishment you deserved. And because I'm not going to give you punishment, you do what? You receive grace. What is grace? You now get. Mercy is not getting the bad you deserve. Grace is getting the good you don't deserve. You see? Haujapokea adhabu ambayo ulistahili, lakini sasa Mungu anakupatia nini? Kizuri ambacho haukustahili. Hiyo ndio neema. Inasema ya kwamba neema na amani kutoka kwake ambaye atakuja, ambaye alikuweko na ambaye atakuwa. The one who is, the one who was, and the one who will come. Three things. Na nashuhudia hii, nasema kwamba wakati utasoma Ufunuo Yohana, mambo ni matatu. Hii si ya William Ruto. Kuna mambo matatu. Na mambo matatu yapo ni kuhusu Yesu ambaye yupo, Yesu ambaye alikuwepo, na Yesu atakaye kuja. Yaani katika Biblia hii tangia msingi ni Yesu, katikati ni Yesu, na mwisho ni nani? Yesu. Kwa hiyo ufunuo ambao tutaendelea kusoma hapa itaongea kuhusu Yesu ambaye alikuwepo kabla ya wakati. Kwa hivyo unaposoma Ufunuo Yohana haiongei tu mambo ambayo yatakuja, yanaongea hata mambo ambayo yalikuwepo kabla ya kuwepo misingi ya nini? Ya ulimwengu. Na baadhi ya mambo ambayo tutayaona hapa katika Biblia, tutaangalia katika sura ya 12 wakati ambao malaika walianguka. And out of the heavenly host walianguka. Walianguka wakati gani? Katika Genesis, kuanzia kitabu ya Genesis, umeambiwa mahali ambapo malaika walianguka? Hapana. Kwa hivyo malaika walianguka wakati gani? Hii mambo ilitendeka kabla ya misingi ya nini? Ya ulimwengu, when there was a war in heaven, when Lucifer rebelled against God. Inaelezwa before the world was framed. Inaongea hiyo maneno akaanguka, sura ya 12. Na Inaongea kwamba that of the heavenly hosts waliangushwa chini. Na alipoangushwa chini anaitwa dragon. Dragon ni joka, si ndio? Ule joka alipoangushwa chini, ye aliangushwa chini akakaa tayari alikaa tayari kummeza mtoto mwanaume ambaye angekuja kufanya nini? Kuzaliwa. Nenda usome Ufunuo Yohana vizuri. Yeye mmeze mtoto mwanaume ambaye angefanya nini? Angezaliwa. Lakini inasema kwamba punde huyo mtoto alizaliwa, mama yake aliweza kumwepusha huyo mtoto akatoroka naye akaenda wapi? Jangwani. Inaongea Yesu ambaye alikuwepo. Huyo ni Yesu, ni shetani anaanguka. Huyo joka ni picha nani? Ya shetani. Na alipokuwa anakuja duniani alikuwa tayari afanye nini? Amwangamize Yesu. Lakini Yesu alipozaliwa, huyo nyoka katika Ufunuo Yohana alikuja kwa njia ya nani? Herode. Yesu alipozaliwa, Herode alikuwa tayari kufanya nini? Kumwangamiza Yesu. Lakini Biblia inasema ya kwamba lakini mama yake akatoroka naye huyo mwana mwanamume akaenda wapi? Jangwani. Huyo mwana mwanamume ni nani? Ni Yesu. Jangwani ni wapi? Misri. Suna Ufunuo Yohana inakuwa rahisi. Lakini usipozingatia haya mambo matatu hautaelewa Ufunuo Yohana. Kwa hivyo ufunuo ambao tutaenda kuangalia ni kuhusu Yesu aliyeko sasa, Yesu aliyekuwepo na Yesu atakayekuja. Wacha niseme hii, I hope you will understand. Yesu, tuseme ya kwamba Yesu anaishi nje ya wakati. God or Jesus lives outside time. Ulimwengu ulipoanza ndio tukaanza mwanzo, si ndio? Alpha. Ulimwengu una alpha na ulimwengu una nini? Omega. Lakini kabla ya kuwa na alpha na omega, Mungu alikuwepo nje ya nini? Ya wakati. Kwa hivyo Yesu, hii hadithi ambayo tutasoma kuhusu Yesu ambaye alikuja kuishi katika wakati. Imeongea kidogo kuhusu kabla ya wakati, lakini itaongea sasa Yesu ambaye alikuja kuishi kabla ya wakati ulianza. When time began and when time will do what? End. So the story in Revelation is about the life of Jesus from the beginning of time to the ending of what? Time. That's why the Bible says in the beginning there was the Word, and the Word was with God. So when the beginning was beginning, the Word was there in the beginning. Wakati mwanzo inaanza, neno lilikuwepo hapo mwanzoni. Maana yake neno sio sehemu ya mwanzo. Mwanzo inapoanza neno alikuwepo. Lakini Ufunuo Yohana itaenda kueleza kuhusu huyo neno ambaye alianza kuishi hapo mwanzo. Ufunuo Yohana utatuambia haya maneno, hapo mwanzo palikuwepo na neno. Tunaelewa? Ya, unajua hii kitabu ina watu wengi wanaiogopa. Hapo mwanzo. Na ndio maana nasema Yesu aliyekuwepo. Na wakati sasa inaanza kuandikia makanisa saba, ilikuwa wakati gani? Ilikuwa present time. Wakati Yohana alikuwa anaandika ilikuwa present time, si ndio? Wakati ya makanisa yapo. Lakini tena mbeleni ataongea something about future. Something about future. So anaongea about past, present and future. Jesus who is, Jesus who was, and Jesus who is to come. Who is the Alpha and the Omega. The story about Jesus Christ who came to live in time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya makanisa yanaandikiwa kwa sababu ilikuwepo wakati huo. Na inaongea has the seven spirit of God and the seven stars. I know your works, that you have name that you are alive, but you are dead. You know, hii nyota sasa naandikia makanisa ambayo iko na seven stars. The star there ni angels. Ni angels. Ni neno nini? Malaika. Si nyota ya kwenda kule Mombasa. Unajua sasa watu wanaenda kutafuta nyota. Nyota yako imepotea, unaenda kurejeshewa nyota. Lakini wakati inarudi hata wewe usisikii imerudi. Nyota huyo ambaye nieleza hapa Si nyota huyu wa juu. Nyota ni nani? Malaika. Kila kanisa lilikuwa limewekwa nini? Malaika ambaye alikuwa anawapelekea nini? Ujumbe. Every church had an angel. So unapoona neno nyota katika Biblia, si it's not a magic name. Sababu wale watu ambao wanaongea kuhusu nyota, wakati Yesu alipozaliwa, nani waliona nyota? Wachungaji. Na ukienda kiundani, ukianza kusoma, wale ambao walikuwa waona nyota wale hawakuwa watu wa Mungu, walikuwa ni watu wa kiuchawi uchawi. Kwa hivyo nyota haikuwa ya mambo ya Mungu, ilikuwa mambo ya uchawi uchawi. Ndio hiyo injili ya nyota sisi tumeiwacha, sababu sisi tunatambua tu nyota moja, nyota wa asubuhi ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Na huyo nyota ako wapi? Kuna mtu anakuja kumtoa Yesu ndani ya maisha yako? Hadi nyota yako imepotea, wewe urejeshe nyota. Kuna mtu anakuja kumtoa? Paulo anasema ya kwamba wa Korintho wa kwanza 13, ni kitu gani kitatenganisha na upendo wa Mungu? Anafika mwisho anasema ya kwamba I'm persuaded nothing can separate me from the love of God. So kuna mtu anaweza kuja amuipe Yesu atoe kwa maisha yako? Hapana. Yesu ako tu hapo ndani. Lakini macho yako inaweza kupofushwa usimuone nani? Yesu. Huyo nyota ako ndani. Sasa wacha mambo ya kusema kama narejesha nyota. Kama kuna kurejesha nyota kwa ukweli ni watu kuhubiriwa injili ya neema ya Mungu, kufundishwa wajione jinsi walivyo katika Kristo. Na unaanza kutambua, oh Allah, I hate this authority in me. Hapo ndio unaanza kutambua kumbe hii taa iko ndani yangu. Unaanza kudiscover, hatuendi kuitoa mahali. Unakuwa unatambua ule uwezo ambao uko ndani ya maisha yako. Kwa hivyo nyota ni malaika. Na anasema ya kwamba, nitasema kidogo alafu nimalize hapo. Sema ya kwamba seven spirits are before his throne, and from Jesus Christ the faithful witness, the firstborn from the dead. The firstborn from the dead. What does it mean? The firstborn from the dead, meaning the first person to rise up again was who? Jesus. Na utasema lakini Lazaro alifufuka. Lazaro alifufuka na tena akakufa. Watu wala waliokufa siku Yesu alifufuka walikufa na tena walifufuka tena wakafanya nini? Wakakufa. Lakini Yesu alifufuka na hakufi tena. Kwa hivyo ufufuo ambao tutaongelea ni ufufuo huu ambao Yesu alifufuka, na ule ambao utafanyika kwetu ambao tumeokolewa. Mtu wa kwanza kufufuka ni nani? Ni Yesu. Maana yake kufufuka, maana yake katika Biblia inasema ya kwamba kama Yesu hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure na tungali katika dhambi. Lakini tufahamu kwamba amefanya nini? Amefufuka. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu kuna umuhimu. Kuna umuhimu. Sababu Yohana anapoandika maneno haya, nilisema mwanzoni la Sunday, Yohana alikuwa ni mmoja wa watu ambao walimuona Yesu macho kwa macho, kwa sababu alikuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Lakini kila ambacho anaandika sasa hapa ni tofauti na kile ambacho alikuwa ameona kule mwanzoni. Kule mwanzoni he saw Jesus on earth, Yesu ambaye alikuwa hajakufa na hajafufuka. Lakini Yesu ambaye tunaenda kumwongelea sasa hapa ni Yesu ambaye amefanya namna gani? Amefufuka. Na hii ni muhimu sana kwetu kuelewa hivyo, kwa sababu unaposoma Biblia, Mathayo, Marko, Luka na Yohana zinatoa hadithi ya Yesu alipokuwa anatembea hapa duniani. Na hii inasema kwamba huduma wa Yesu duniani. Na watu wengi wanapohubiri wanazingatia ule huduma. Kumbuka Yesu hajakufa na hajafufuka. Kwa hivyo hawezi kupata picha kamili ya Yesu kwa kusoma the four Gospels. Bwana Yesu asifiwe. You cannot get a clear picture because in the four Gospels Jesus did not tell us everything he wanted to say. Now if he said something, alikuwa anaiongea katika nini? Parables.
Kwa sababu hakuwa ameenda wapi? Msalabani. Kwa hivyo unaposoma haya maneno katika vitabu za Injili, jua ya kwamba hiyo sio Injili. Zinaitwa vitabu za Injili, lakini hiyo sio Injili, kwa sababu Injili ni habari njema kuhusu kile ambacho Yesu ameshakifanya alipokufa na akafufuka. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu ni muhimu sana kwetu, kwa sababu baada ya kufufuka kwa Yesu na kuja kwa Roho Mtakatifu, hapo ndio Injili inaanza, hapo ndipo kanisa linaanza. Katika vitabu vinne vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, hatukukuwepo na kanisa. Ndio maana hapo Yohana anasema kwamba hao malaika wametumwa kwa churches, but when John is writing the book of John, there was no church, because Christ had not died and Christ had not risen. Kanisa linaanza wakati gani? Yesu alipokufa na akafufuka. Kwa hivyo sasa ukitaka kupata ufunuo kamili, soma vitabu ambavyo vimeandikwa kabla ya kufufuka, baada ya kufufuka kwa Yesu, utaanza kuona picha kamili. Kwa hivyo Yohana anasema kwamba I'm writing about, I was a witness, yes, when he was on earth, but now I'm writing about this Jesus who died and did what? Rose up again. And for us as Christians, the resurrection of Jesus Christ a key factor in our faith. Sababu kama Yesu hakufufuka, imani yetu ni bure na kuhubiri kwetu ni bure. So imani yetu inajengwa kwa kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Because from that time he began, is now the firstborn. Akaanzisha kanisa, akakuwa mtu wa kwanza kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baada ya msalaba ndio watu wanaweza kuokoka. Kabla ya msalaba katika vitabu za Injili watu hawangeweza kuokoka. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanatembea hapa duniani hawangeweza kuokoka. Sababu wokovu ni nini? Kumkiri Kristo kwa kinywa chako na kuamini kwamba amekufa na amefufuka. Kwa hiyo pasipo kufufuka hakuna nini? Wokovu. Kwa hivyo kufufuka kwa Yesu ni muhimu. Kwa hivyo tutakapoendelea kuingia ndani, hapo tumeanza ushuhuda wa Yesu. Sasa tutaanza kuingia ndani, tutaanza kuingia kwa hayo makanisa saba, ya kwamba anasema kwamba nawaandikia mnakaa kama mna uhai lakini mmekufa. We'll come to that next Sunday. Na tutaanza kwenda kwa kanisa baada ya kanisa, ujumbe ambayo Yohana alipewa kwa sababu ya kanisa. And there are a lot of things we can learn from those churches. But remember, Jesus Christ is alive. So the book of Revelation is about Jesus Christ who lives forevermore. It's not talking about how John was writing in the gospel. It's now giving a witness of the resurrection of Jesus Christ. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walipoanza kuhubiri mara ya kwanza, ujumbe yao ilikuwa ni gani? Ushahidi kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu. Petro anahubiri siku ya kwanza, huyu Yesu ambaye mlimuua mkamsulubisha kwa mikono ya uovu, leo hii amefufuka na Bwana amefanya kuwa nini? Mungu amefanya kuwa nini? Bwana. They were witnesses of Jesus' resurrection. And that's what we preach now today. We are witnesses of the resurrection of Jesus. We are not preaching a dead Jesus. We are not preaching Jesus who was walking on earth in the book of Mark, Matthew, Luke, and John. We are preaching Jesus Christ who rose up again and is now alive. And now he's speaking from heaven. And when he's speaking from heaven, he's now speaking something different from what he spoke in the four Gospels. Ndio maana aliwaambia kwamba saa hii siwezi kuambia maneno yote, wakati itafika sitaongea kwa mithali, nitaongea kiwaziwazi. Kwa hivyo kuanzia Jumapili ijayo tutaanza sasa kuangalia what is this now Christ speaking to us now, not in parables. What is he saying to us as a church today? Because in the four Gospels you could not understand it, the message was hidden. But now the message has been revealed. That's why it's called the book of what? Revelation. Bwana Yesu asifiwe. Nitafika hapo kwa sasa. Ni Bible study ambayo nitataka tutembee pamoja. Na najaribu kuwa rahisi kidogo.
Kwa sababu mahali pengi hautasikia watu wakifundisha kitabu cha Ufunuo, na kama watafundisha watachukua mistari michache ya kukutishia, na watakutisha na hiyo mistari ambayo wametoa out of context. Ndugu zetu wa Adventista, ujumbe wao ambao wanahubiri kwa mikutano yao kule nje, one of their main, they have two messages by the way, 2.5 messages. Moja ni health, hiyo ni half, inaongea kuhusu afya, si ndio? Nyingine wanaongea kuhusu nini? Unabii. Unabii, kitabu cha Danieli na Ufunuo ya Yohana. Alafu wengine wanaongea kuhusu nini? Sabato. Angalau waongee kuhusu health, lakini mbili yote wananoa. Afadhali afya waongee, lakini wakirudi kwa mambo ya unabii na mambo ya Sabato wanakosea. Wanakosea. Sababu wanaeleza kulingana na Agano la Kale, hawajaona nguvu ya msalaba bado. Ndio maana sisi tuendee ndugu zetu Waadventista, tuambie Yesu aliyesulubishwa amefufuka, anaishi milele. Hiyo Sabato ambayo ilikuwa mnaongea, Biblia inasema ya kwamba hii ilikuwa ni nini? Kivuli. Kivuli maana yake kama mtu anakuja na kuna mwangaza huko nyuma, kitu ya kwanza unaweza kuona nini? Kivuli. Sasa mtu akishafika, will you go around begin to kiss a shadow when the real person is around? No. We are no longer talking to, unaanza kuongea na kivuli. No, the real person is around. Don't speak to the shadow. We have the reality in place. Sasa wangali wanaongea kivuli, kupumzika siku ya Jumamosi. Hakuna mtu anaweza kupumzika siku ya Jumamosi kikamilifu, si ndio? Kuna mmoja nilikutana hapo, mmoja amebeba kikapu cha chakula anaenda kanisani. Kizito nikamwambia wacha nikusaidie. Nikaanza kumuongelesha, nasema unaenda wapi? Naenda kanisani. Na kwa nini hatini chakula nilipika jana? Unajua sisi wa Sabato hatufanyi kazi siku ya nini? Ya Sabato. Na hii chakula umebeba si ni kizito, si ni kazi. Umejua sheria kuitii ni ngumu. Anasema kwamba ametii sheria, alipika chakula jana, lakini baada amebeba hiyo nini? Hiyo chakula. Sio pia ni kazi. Sasa hiyo kivuli, kujaribu kutembea kwa hiyo kivuli hautawahi faulu. Kila wakati utashindwa. Wacha tutembee katika uhalisia wa maneno ambayo ni Yesu Kristo aliyekufa na amefufuka na yuaishi milele. Asanteni sana.
Asante sana mwalimu wetu wa asubuhi ya leo. Wapi makofi mazuri ya mwalimu tafadhali? Sisi na Watson tumesema ya kwamba nyota walioiona ni shepherds. Tulipata ama tumeanguka?
Anguka.
Tulianguka.
Wise man.
Unabaki na hiyo answer ama utabadilisha? The wise men, kweli kabisa. So thank you so much mwalimu wetu asubuhi ya leo. I know the book of Revelations for most of us is very challenging. And I'm also one of the people who really try to avoid that book because I never really understand it. But we have learned today that usisome tu kitabu moja ama one verse and stick with it. But it is important to read the whole book, whereby to read, to listen and to understand. Si ndio?
Yes.
And also just learning that the Bible or the book of Revelations inaongea kuhusu Yesu leo, Yesu jana na Yesu atakayekuja.
Jana.
Asante sana mwalimu wetu.
Asante.
At this time tutawakaribisha our praise and worship team. Karibuni. Tuwakaribishe na makofi tafadhali.
Amen.